Yeah.
God have mercy upon us.
What?
Talk.
Oh my God, ati. Haya, Kina mama wamerudi.
Eh, wamerudi. Hebu angalia. Ni kina nani?
Ni hao, ni hao. Rudisha laptop ya dad.
Toa glass, toa glass, toa glass.
God have mercy upon us.
Oh my God.
Wanafika, wanafika. Shika, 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 shika.
Rusha, wanakaribia. Rusha, rusha.
Hii ni maajabu.
Alkenes, alkanes, alkaline, Pentane wine, ein, butane wine, ein, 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 Lil Wayne.
Pentane, ein. Hello, mom na dad.
Hi, mom na dad.
This is the story of a sim that does everything to please female counterparts. I spent a day with a sim George Bakari as he takes us through a day in his life.
My name is George Bakari. My luck with women is always so bad, but I said I will never give up. So I wake up every day after tying my livestock and I write poems, hoping that one woman would actually notice me and settle with me. Every woman always has an excuse as to why they don't want to date me. They say they don't like a man who is too aggressive with the love, but that is how I am. I am a simp.
Bakari wakes up every morning and assists women. He sends the little he gets to a woman he likes, leaving him with nothing as he sleeps in an empty stomach. Sometimes he wears glasses because the amount of dust women show him is too much. The glasses protect him from the dust. Women ask for favors. He even offers favors without being consulted, and in return, he eats nothing but dust. In the evening, he goes back into his house, looking forward to simping again the next day.
Good morning, gentlemen. It is not good this morning because a student decided to lock teachers inside the staff room. So we couldn't have lessons the whole Monday.
Apostle, we hear of this.
I will not ask again. Where is Otieno Nyang'ute? And I will not ask again. Where is Otieno Nyang'ute? Do we have prefects in this school? I want Otieno Nyang'ute here now. I will not ask this again. Where is Otieno Nyang'ute? Bring that boy.
This man, what the rock?
Young man, go and kneel in front of my office.
My grandmother passed.
What? You can't even pass exams? Go and kneel down there. And where are your shoes?
God have mercy upon us.
Otieno Nyang'ute, come out of under the bed.
I'm not here, sir. I'm not here, sir.
Young man, now don't even come out. Take this paper and explain in large diagrams why you are sleeping under the bed.
Oh my God.
At dawn preps and people are in class.
Fine. Morning.
So class, that was the end of our meeting. Any other business?
Cheki, cheki. Wase wa Daro maze, mtaacha kuniita hii jina Nyang'ute maze. Hii jina si yangu maze. Ni ya babu yangu. Spiritual maze, niko serious.
Otieno Nyang'ute, come out.
You know you can be prosecuted for that.
Otieno Nyang'ute, come out.
Sisi hatuna nguvu.
Young man, stand up.
Sisi hatuna nguvu yoyote.
Stand up. Go and kneel in front of the staff room. Tembea haraka kijana, we don't have your time here. Otieno Nyang'ute, what are you doing in the school kitchen?
I was not eating, sir. I was just returning the plate.
Hii ni chakula ya walimu. Kijana, unakula chakula ya walimu.
Sorry, sir. Sorry, sir.
Go to the staff room.
Bwana Songa.
This man sat down in Berlin. They vulcanized Africa, and it is very shameful for you to accept that.
Mulandi, Gift, Silva, Brigham, Kofi Annan, Jeff, Graf. Mwalimu, list imeisha hapo.
Kama hujasikia jina yako, go back to class.
Mwalimu, my name was there.
Where? Your name is not here.
Mwalimu was supposed to go.
Go where?
Bana, vile nilifua nguo mazee, mademu aliwak na ngiao na ningoja.
Go back to
Si uliniambia utaniandika jo.
We are not going to go back, go back to class. Go, go back.
And it is very shameful.
Msasikatie Njeri basi. Usisahau kuambia Njeri nampenda jo.
Cheki nifikishie leta.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Mwalimu, please.
Msasikatie Sheila mazee form 2 East.
Gentlemen, can we go to class immediately? Haraka haraka kuja.
Sat down in Berlin, and it is very shameful for you to accept that.
It's a new day, the sun is up. Arise and beans.
Sifai kuwa hapa, that's why I'm here.
Huyu bosi wangu asikuja akupate hapa.
Haizi kufire, she can't fire you. Kwani yeye ni kiberiti?
Sifai kwenda kuinvite kwa nyumba ya boss akitoka.
Si angetoka basi aende na nyumba yake, si tubaki tukienjoy. Tamtam, what the hell? Unaniita hapa na hujapona?
Sasa ni nini una behave ni kama hujawahi pata TB na ukapona? Si unajua iko na tiba.
Basi kama umepona, mbona umekohoa?
Nilishamaliza medication na nikapimwa wakapata imeisha. Nilienda hosi juzi check up na sasa sina TB. I'm cured.
Ai, sitaki kupata TB bwana. Last time watu waliassume niko na HIV. Juu ya TB walisema niko HIV plus. Ah, in fact
Ai, hapana Bakari. Watu wa HIV hawafai kubaguliwa. Sikia, wakimeza dawa zao vizuri, wanaishi poa kama watu wengine.
In fact hello, nephew. Kuja hivi kwa ule boss wa Tamtam penye tunaipanga jama.
Ah, Bakari, mbona unamuinvite? Tutapatikana wengi na boss wangu.
Come in, nephew, come in. Pull up, pull up, select but don't select my wife. That's my wife.
Otis.
Nakuitanga every time I got a deal. Get in, get in.
Deal?
Funga mlango.
Deal gani unajaniambia?
Sikia, sikia. Nimewahi pata TB. Tamtam pia alipata recently. Nephew, wewe ni mwanagenzi. Kwa hivyo tunaweza shikana mkono na tujenge hospitali yenye naelimisha watu about TB alafu wanalipa daily fees.
Hospitali, alafu tuite hiyo hosi aje?
Ah, hospitali inatibu TB. TBH.
But first, you need to know about TB.
Ati I need to know, I know. CEO of TBH. Must try me in a quick fire.
5 symptoms of TB.
Fever, night sweat, unintended weight loss, fatigue, cough of any duration.
Causes of TB and areas affected. Otis.
Oh, Mycobacterium tuberculosis causes TB. It attacks all body parts except hair, nails and teeth. What? Tamtam, mlikuwa checked again. Did you just cough?
Sorry, hiyo ni mate ilikuwa imenichoka.
Oh.
Choke.
Fumes. Lakini hizi symptoms za TB ni poa kuzijua.
Facts, nephew. Sikieni educational rap.
Oh my God.
TB ina tiba, matibabu ni lazima. Ndio uishi viti. Viti. Like fiti.
Anyway, ni vizuri pia kujua how somebody can avoid TB.
Kama kufunika mdomo time unakohoa, ku avoid places zimejaa watu na kukuwa tu msafi, si kama watu wengine hapa.
Ah, basi tunajua kila kitu, so history ya TBH tunafanya aje?
Bas, nephew, sasa hii idea ya TBH ndio sasa inataka kutuhamisha. Tuko jirani ya bosi ya Tamtam hapa.
Hatuwezi fungua hospitali ama kucharge watu ndio wapate information kuhusu TB.
By the way, uko na point. Information ya TB inapeanwa bila malipo na Ministry of Health na NGO za health. So, uncle, nikaa hiyo idea haitaweza.
Ah, mko sure hatuwezi omoka na hii kitu. Think beyond TB. Tamtam Bakari Hospital.
Bakari, achana na hii story. Hakuna mtu atalipia information kwa kila mahali.
Ah, unapingana na mimi sawa basi. Tutafute njia ingine basi. Ukuwe breadwinner, mimi nikuwe bread loser.
No, you will move out.
Kuna idea.
Mi nikiwanga hapa ndani na tense, mazee, huyu boss wa Tamtam, naomba nijitoe kidogo tu.
What? Amerudi. Amerudi.
Jificheni. Jifiche.
Sisi hatuna nguvu.
Bakari anapeleka mbuzi yangu Mbona unanijaji mimi ndio naipeleka? Iulize inanipeleka wapi? What? Cause me I was just taking a nap. Ikaamua kunipeleka.
Bakari, basi mbona umetumia hii gate ya nyuma hii? Si ungetumia main gate?
Lakini kusema ukweli naipeleka walk.
Bakari, mbuzi yangu ingine ilipotea last week ukakataa sio wewe. Unapeleka mbuzi yangu wapi?
If dogs can be taken for a walk, goats deserve the same. Viva!
It is smoky.
China advocate for animal equality. The voice of the voiceless. I had an awakening to ensure animal equality.
This man!
So, I'm just trying to ensure their rights are not left.
Bakari,
Na hivi ndio huwa mna dismiss my awesome ideas.
Idea gani unaweza kuwa nayo Bakari wewe?
Nilikupatia ideas za kuexpand hii business. Si mliona majoka. My ideas are always lit. Mbona huwa msikii bwana?
Bakari, umeniangushia biashara ngapi?
Sikia. Najua watu wanaweza kupatia, najua watu wanaweza kupatia loans za kuexpand hii business.
Watu wa gani hao wanapeana loan?
Mama chana hawa si wa loans wa Bakari. Si nishakwambia about Kopo Kopo.
Naanza na Kopokopo leo leo tu.
Their business management tools are the best.
Shemeji, sikia. Mimi naweza kukumanejia hii business.
Bakari, si nilikufungulia biashara ya chapati ukakula sote mpaka ukachukua deni ya nini kuchukua chapati zingine.
You know what? I was young back then.
Ulikuwa young last week. Last week ulikuwa young.
Ma'am, tumia tu Kopo Kopo, wanapeana loans za kusupport business. Na pia wana offer tools like lipa na M-Pesa till numbers, unaweza receive na umake payments.
So in short umesema hutaki hao wasi wangu wa loans. I know those guys, some guys wanapeana loans, but the problem is usipolipa hizo loans in time wanakutoa makucha. But uzuri makucha umea. CEO wa hiyo company anaitwa Nelson.
It is smoky.
Bakari, una refer wase wachukue loans kwa wase wenye usipolipa loans zao wanakutoa makucha.
Makucha umea, makucha umea.
Si ndio Bakari? Makucha ya nani itolewe juu ya loan? Otis, endelea.
Imagine wana offer pia tools za kukusaidia kumonitor your business transactions in real time. So in short, mama, unafanya biz kama uko so organized, unaelewa progress ya vile do zinaingia na vile zinatoka.
Ubaya yenyu hamsikiangi advice zangu, wacha niende basi.
What is man?
Bakari, unaenda wapi na mbuzi yangu rudisha?
Na wewe anko.